الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى tulifikia hadithi ya 726. قال فيه الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا فروة قال حدثنا عبيدة عن يزيد ابن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث عن العباس بن عبد المطلب قال: قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأل الله به. فقال: يا عباس سل الله العافية. ثم مكثت ثلاثا، ثم جئت فقلت: علمني شيئا أسأل الله به يا رسول الله. فقال: يا عباس، يا عم رسول الله، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. العافية هي السلامة من الآفات والمهالك في الدنيا والآخرة. عافية ni mtu kusalimika kutokamana na chochote kile ambacho ni sababu ya yeye kuangamia na kupata tabu hapa duniani na kesho akhira. في هذا الحديث توجيه من النبي صلى الله عليه وسلم لجميع الأمة، وإن كان السبب توجيها لشخص واحد. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam awapa mwelekeo umma wake, ingawa sababu ni mtu mmoja aliyeomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundishe dua ambayo atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, illa annahu tashri'un li jami'i al-umma, isipokuwa hii ni tashri' ya umma wote. Fayanbaghi an yuhfadha hadha ad-du'a, hii dua yatakikana kwa kila Muislamu awe ataihifadhi. المختصر، دعاء مختصر، القليل اللفظ الكثير المعنى، دعاء ambayo lafdhi yake ukitizama as'alullah al-afiya, utaona kuwa ni matamshi machache lakini ndani yake imebeba maana kubwa sana. Fa inna man sa'ala Allah al-afiya shamala dhalika al-afiyata fi sha'ni dinihi wa fi sha'ni dunyahu kulliha. Mtu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala afia, ampe usalama katika dunia yake na akhira yake, yaingia ndani yake kila aina ya usalama katika dunia yake na katika dini yake. Fama abqat shay'an min alkhairi illa wa talabahu as-sa'il. Katika hii dua hakuna chochote katika khairi isipokuwa mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ile khairi imeingia ndani yake. Al-afia المراد بها العافية فيما يتعلق بشأن الدين كله وفيما يتعلق بشأن الدنيا كلها. Na afya hapa katika hii hadithi inayokusudiwa ni afya inayofungamana na jambo la dini ya Muislamu, na pia inayofungamana na jambo la dunia yake yote. Fasara min jawami'il kalim alladhi qalla lafdhuhu wa 'azuma ma'nahu. Kwa hivyo haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jawami'ul kalim, bimaana lafdhi yake ni maneno machache lakini maana yake ni kubwa sana. Na hapa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa Mtume sallama faqala ya Rasul Allah allimni shay'an as'alu Allah bihi, nifundishe kile ambacho nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nacho. Fi hadha bayanu hirs as-sahaba ala al-khair, na hapa kuna dalili na tubainishiwa pupa waliokuwa nao masahaba katika kutaka kuijua khairi, wa an yakuna dhalika biwahyin ma'sum, na khairi ile wanaoitaka wao ilikuwa ni khairi ya wahi ambao hauna makosa ndani yake. Tizama, alikuwa al-Abbas aweza kuomba dua yoyote katika adhiya nyingi, lakini akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awe yeye ndiye atakayemfundisha ile dua, kwa sababu walikuwa wakifahamu kuwa baraka yote iko katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza ammi yake al-Abbas, akamwambia ya Abbas, salillah al-afiya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afiya, akusalimishe kutokamana na kila kinachokirihi, akusalimishe na kila kibaya katika hii dunia na akhira. Al-Abbas akakaa muda hapa, akakaa siku tatu, kisha akaja tena kwa Mtume sallama asema faqultu allimni shay'an as'alu Allah bihi ya Rasulullah, akaomba jambo lile lile, nifundishe kile ambacho ya Rasulullah nitakuwa nikimuomba nacho Allah subhanahu wa ta'ala. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا عباس يا عم رسول الله. Tizama hapa akatumia lafdhi ya amma rasulillah, biannak anta min khawasi, ni katika watu wangu wa karibu, ni ammi yangu. Kwa hivyo usione ninachokuambia wewe ni kitu kidogo, maana hiki ninachokuambia wewe ni kitu kikubwa, si kitu kidogo. Na kwa kuwa wewe ni ammi yangu na kufundisha kitu ambacho ni kibora kabisa. Salillah alafiyata fi dunya wal akhirah, fallahumma inna nas'aluka alafiya fi dunya wal akhirah. وفي هذا الاهتمام بسؤال العافية في الدعاء لأنها أوسع. Na hapa kuna faida kuwa mtu atakikana awe na ihtimam katika dua yake, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, kwa sababu ni dua iliyokusanya mambo makubwa ndani yake. وفي هذا أن الدعاء بالعافية يجمع الخير كله في الدنيا والآخرة. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia ni kumuomba khairi yote fi dunya wal akhirah. Hakuna khairi isipokuwa iko ndani ya hii dua fupi. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من كره الدعاء بالبلاء. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال: قال رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم لم تعطني مالا فأتصدق به، فابتليني أو نعم فابتلني ببلاء يكون أو قال فيه أجر. فقال صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، لا تطيقه، ألا قلت اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه قال: دخل قلت لحميد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، دخل على رجل قد جهد من المرض فكأنه فرخ منتوف، قال: ادعو الله بشيء أو سله، فجعل يقول: اللهم ما أنت معذبي به في الآخرة فعجله في الدنيا. قال: سبحان الله، لا تستطيعه، أو قال: لا تستطيعون، ألا قلت اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ودعا له فشفاه الله عز وجل. Hadithi hizi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza umma wake katika dua ambayo imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Na pia hii dua kama tunavyoiona hapa imekuja na kutajwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي هذا الدعاء الجمع بين تحقيق المرغوب والمطلوب، وهي حسنة الدنيا وحسنة الآخرة. Katika hii dua ndani yake imekusanya kuhakiki kila jambo analolitaka mja na analolipenda katika dunia yake na akhira yake. فحسنة الدنيا اسم عام لكل ما يصلح شأن العبد. Ukisema fi dunya hasana, ndani yake yaingia kila jambo ambalo ni sababu ya kumtengenezea mambo yake Muislamu. Wa hasanatul akhirah salahu halihi alladhi huwa fawzuhu bil janna wa najatihi minan nar. Na hasana ya akhira ni kutengenea hali ya mja kesho akhira akafaulu kwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na moto. Waqina adhaban nar ay ba'id bainana wa bainaha, tuweke mbali kabisa na moto wa jahannam. Waj'al lana wiqayatan minha, tuwekee kizuizi kutokamana na moto. وسؤال الله عز وجل الجنة والاستعاذة به من النار من مطالب العقلاء العالمين. Kumuomba Allah azza wa jalla pepo na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto ni katika mambo makubwa wanaoyaomba wenye akili na wanaofahamu. لأن العبد مرتحل من هذه الحياة، وإذا ارتحل فإلى إحدى الدارين. Kila mmoja katika sisi ataondoka katika hii dunia, kila mmoja katika wanadamu ataondoka katika hii dunia, Na anapoondoka ni moja katika nyumba hizi mbili, imma darul janna wa imma nar. Imma aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nasallallahu yaj'alna min ahliha, au awe ni katika moto, wal iyadhu billah. فدائما وأبدا المؤمن يسأل الله عز وجل أن يكون من أهل الجنة. Daima atakikana Muislamu awe ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuingize peponi, wa an yu'idhahu Allah minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na moto wa jahannam. Na tizama yule bedui aliyemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la uhsinu dandanataka wa dandanata Muadh, yani tawassu' fi dua, mimi sijui, sikuhifadhi zile dua ambazo wewe na Muadh wa masoma, illa anni as'alu Allah aljanna wa asta'idhu bihi minan nar, isipokuwa mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala janna na namuomba aniepushe na moto. Qala sallallahu alayhi wasallam, ana wa Muadh haulaha nudandinu, mimi na Muadh pia tuko hapo hapo, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo na tumuomba atuepushe na moto wa jahannam. Hii ni dua aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ama tukizungumzia hadithi hii, mmoja katika masahaba katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma lam tu'tini malan fa atasaddaqa bihi, ewe Mola wangu, hukunipa mimi mali angalau niweze kutoa nini? Sadaqa. Akamuomba Allah ibtila, ampe mitihani, yakunu fihi ajr, ili apate ajr katika ile mitihani, atasubiri atakayompata. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, fihi jawazu tasbih inda taajjub. Na hapa tupata faida kuwa yajuzu mtu kuleta tasbih, kusema subhanallah anapostaajabu na jambo. Subhanallah la tutiquhu, wallahi Allah akikupa mitihani wewe huwezi kusubiri. Usiombe mitihani, huwezi kusubiri. Fi hadha dalil ala rifqi nabii sallallahu alayhi wasallam bi ummatihi, na hapa kuna dalili ya upole na huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Ala qulta Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Je, si ungeomba hii dua Allah subhanahu wa ta'ala akupe khairi ya dunia na akhira, akuepushe na balaa. Akikupa mazuri katika dunia na akupe mazuri kesho akhira, utakuwa katika watu wa peponi na Allah atakupa daraja za juu katika watu wa peponi, sababu umeomba fil akhirati hasana. Kadhalika katika fawaid tunazipata hapa, alkhawfu min al-akhirah wazuhd fi dunya. Masahaba walikuwa na hofu ya kuiogopa akhira kikweli, na walikuwa na zuhud, wala hawakuitaka dunia. Kadhalika fihi fadlu ilm. Tizama fadla ya ilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana aliona kile anachokifanya ni kheri, kuwa yuwaomba mitihani ili asubiri anyinyuliwe daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa njia nzuri kwa sababu ya ilmu Allah aliyompa Mtume sallam. Qal ala qulta Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika fihi ma'rifatu adab ad-du'a bimukhalatati al-ulama. Kitangamana na wanaovyuoni watakufundisha adabu za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asiombe shari, asiombe balaa.
Na awe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid, adamu dua ala an-nafsi wal mali wal walad bil ibtila, kutojiombea nafsi yako wala mali yako wala watoto wako kupata mitihani, bali uwaombee Allah awasalimishe, akusalimishe wewe, asalimishe mali yako, asalimishe watoto wako. Wa fil hadithi athani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa bwana mmoja katika masahaba, qad jahida min almarad ay hazula jiddan, amekuwa dhaifu sana kutokamana na maradhi. Wa fi hadha alhathu ala ziyarat almarid, twahimizwa kwenda kuwazuru wagonjwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah yazur as-sahaba, alikuwa akiwazuru masahaba wakiwa wagonjwa. Alhath ala iyadat almardha, hapa tuhimizwa kuzuru na kuwatembelea wagonjwa. Fakaannahu farkhun mantufun, akamkuta yule bwana ni kama mtoto wa ndege aliyefuchuliwa manyoya yake. Kwa hivyo akipigwa na baridi huwa yuwatetemeka, hana nguvu. Kwa hivyo bwana alikuwa amekwisha, amekuwa kama kifaranga vile, tena kilichofutuliwa manyoya. Qala ud'u Allah bishay'in aw salhu, ataka kumsikia ataomba dua gani, sababu alihisi kama huyu kuna kitu yuwaomba. Hebu muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kile unachokitaka. Faqal, yule bwana faja'ala yaqul Allahumma ma anta mu'adhibi bihi fil akhirah fa'ajilhu fid dunya, ya Rabbi, kile ambacho ulikuwa uniadhibu nacho akhira niadhibu hapa hapa mwanzo duniani, ili nikiondoka niondoke nikiwa salama. Yakhaf min al-akhirah, yuogopa akhira, sahih, yakhaf min al-akhirah wa huwa zahidun fi dunya, lakin ala hadhihi at-tariqa. Je, hii ndiyo njia? Qala sallallahu alayhi wasallam, subhanallah subhanallah, la tastati'uhu, wewe utoweza adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huiwezi adhabu. Au qala la tastati'un, ala qulta Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Si ungesema hii dua? Usiombe adhabu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe khairi hapa duniani na kesho akhira. Wadaa lahu fihi dua ala almarid lilmarid, ad-du'a lilmarid, kumwombea mgonjwa Allah subhanahu wa ta'ala amponye. Fashafahu Allah azza wa jalla bidu'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa afya yule bwana kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemuomba, aliyomwombea. Kwa hivyo Muislamu atakikana daima aombe mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si sawa mtu kujiapiza au kujiombea mambo mabaya na mazuri yako. Hata ikiwa mtu ni asi, afanya maasi na ni mkosi, lakini atakikana awe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amuafu na ampe kheri katika hii dunia, na amuombe maghfira, amsamehe kwa yale madhambi aliyoyafanya, lakini asijiombee mitihani. Mtu asijiombee mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika dua hii ambayo tumeieleza, dua fupi, maneno machache, lakini faida nyingi sana ndani yake. Rabbana au Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba an-nar. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.